Ninakusalimu popote ulipo mpenzi mtazamaji wa kituo cha Kenyan Media, hujambo? Karibu ili niweze kukusogezea yale ambayo yametendeka kwa lugha nyepesi kabisa ya Kiswahili. Kiongozi wa walio wengi katika bunge la kitaifa, mbunge wa Kikuyu Kimani Ichung'wah ameweza kusomewa mitandaoni baada ya Kimani Ichung'wah kutoa kauli katika kituo cha Al Jazeera, kauli ambazo hazijaweza kuwapendeza wananchi. Ichung'wah sijui kama anasoma comments online. Iwapo angesoma comments, angejua kwamba Wakenya hawampendi kutokana na jinsi ambavyo anajibeba. Ninaomba mpenzi mtazamaji, hicho kitu ambacho Kimani Ichung'wah ameweza kukisema ndicho hicho ambacho nitatundika hapo, uweze kuniambia, je, ni ukweli jinsi ambavyo Ichung'wah ameweza kusema? Ichung'wah kwenye mahojiano na kituo cha Al Jazeera siku ya Alhamisi tarehe 27 mwezi wa pili mwaka 2025 aliweza kusema hivi: Ask Kenyans to give you evidence of single corruption case against Kimani Ichung'wah. They will not. The same for William Ruto. They will not give you a single case of corruption under this administration. Ladies and gentlemen, unasikia Kimani Ichung'wah anasema kwamba uliza wananchi endapo, okay, huyu ni mtangazaji wa CNN alikuwa anaambia kwamba nenda ukawaulize wananchi endapo yeye amewahi husika kwenye vitendo vya ufisadi. Vilevile akaweza kumtuma mtangazaji wa Al Jazeera kwamba nenda ukawaulize wananchi endapo William Ruto amewahi husika kwenye ufisadi kwa hii serikali. Wakenya wamemsomea. Wacha nikuulize, yale maneno ambayo Ichung'wah anasema kwamba yeye na William Ruto hawajawahi husika kwenye ufisadi ni kweli ama ni urongo? Nijibu. Of course, Kimani Ichung'wah yaweze ikawa kwamba anaiba, lakini kwa sababu yuko kwa serikali hawezi akafuatwa. Lakini endapo Ichung'wah angekuwa nje ya serikali anapiga serikali msasa, trust me, angekuwa naiba anafuatwa. Lakini kwa sababu Ichung'wah ni mtu wa karibu na ni mtu wa mkono wake Rais Ruto, ni mouthpiece yake Rais Ruto, hata akiiba bilioni 1 hawezi akafuatwa. Endapo atafuatwa, hiyo ni ishara kwamba William Ruto ameanza kujifuata yeye mwenyewe kwa wizi. Kitu kingine ambacho Ichung'wah ameweza kuzungumza eti kwamba Rais Ruto hajawahi husika kwenye ufisadi kwa hii serikali. Sijui ni akili yangu ndio ikumbuki vizuri ama vipi. Mnamo mwaka uliopita tarehe 31, shirika kutoka Marekani liliweza kufanya opinion polls online. Lile shirika lilifanya opinion polls kuanzia mwezi wa 10 2024, lakini matokeo wakayatoa 2024 December 31st. Na tulizungumza hapa, lile shirika liliweza kusema kwamba President Ruto is the senior second corrupt leader worldwide of the year 2024. Na Kimani Ichung'wah anasema aje? Ask Kenyans ushahidi, uliza wananchi ushahidi endapo William Ruto amewahi husika kwenye ufisadi chini ya utawala, na watakuambia kwamba hakuna ushahidi. Let me ask you, unajua kitu ambacho kiliweza kufanya lile shirika la Marekani likamtangaza Rais Ruto kwamba yeye ni rais fisadi ni kutokana na kwamba pesa ambazo zilikuwa zimetengwa kando ziundie vijana wa Gen Z kazi, hizo pesa hazijulikani mahala ambapo zinaenda.
Pesa zinakopwa ziweza kufanya maendeleo ya barabara, hatuoni hizo barabara zikijengwa. Ushuru unakusanywa katika taifa letu la Kenya, hatuoni maendeleo. Corruption. Tuachane kwanza na huu utawala. Si William Ruto amewahi husika kwenye kesi mbalimbali za ufisadi. Mfano, kipindi ambapo alikuwa waziri wa kilimo. By the way, do you know that William Ruto was once a minister for agriculture? Aliweza kupora pesa, aliweza kuhusika kwenye scandal mbalimbali. Mfano, mnamo mwaka 2011 William Ruto aliweza kutuhumiwa kwenye kesi kwamba alihusika kujipatia shilingi milioni 43 kipindi ambapo alikuwa ni mbunge wa Eldoret North. Inasemekana kwamba William Ruto, mahakama ilikuwa inasema kwamba William Ruto aliweza kujipatia hizo shilingi milioni 43 kwa kuweza kuhusika kwenye unyakuzi wa ardhi, vipande vya ardhi katika msitu wa Ngong, vipande ambavyo waliweza kuuzia Kenya Pipeline wakawapea pesa. Is that not corruption? Number 2, na akina nani wanakumbuka kwamba kuna shamba ambalo Rais Ruto ameweza kuwafukuza wenyeji wake kutoka upande wa Ndabibi, Naivasha na Nakuru County? Zaidi ya wananchi 50,000 walifukuzwa kutoka kwa makao yao kwa sababu William Ruto aliweza kunyakua lile shamba. Si hiyo ni corruption? Number 3, kuna kesi ambayo William Ruto anatuhumiwa kwamba aliweza kunyakua shamba la Wilson Airport, mahala ambapo ameweza kujenga hoteli yake ya Weston Hotel Nairobi Lang'ata. Si hiyo ni corruption? Vile vile William Ruto aliweza kutajwa kwamba alikuwa amehusika kwenye zile pesa ambazo ziliweza kupotea za Arror na Kimwarer. Si hiyo ni corruption? Pesa ambazo zilikuwa zinatumwa kuelekea kwa ofisi yake kipindi ambapo alikuwa naibu rais hazikukuwa zinatumika vizuri, zingine zilikuwa zinapotea. Si hiyo ni corruption? Ichung'wah yaweza ikawa kwamba yeye kesi zake za corruption hazijulikani kwa sababu yuko ndani ya serikali, sasa hawezi akafuatwa. So maneno ambayo Ichung'wah anayasema hapa eti kwamba wao viongozi wawili, yeye na William Ruto, hawajawahi husika kwenye ufisadi ni maneno ya ukora mtupu. Ha? Unakubali kwamba Ichung'wah na William Ruto hawajawahi husika kwenye ufisadi? Wakenya wameweza kutoa maoni yao. Mfano kuna James Ndung'u akaweza kusema kwamba the same for who, the second most corrupt guy in the world. Siliwaambia hiyo kitu. William Ruto the second most corrupt. Huh? Huh? Flozi akasema kwamba that's absolutely correct. Ni ukweli, I mean it is true. None of them at all. In fact, they are so clean. Kwanza huyo wa pili Ruto ndiye the cleanest. How can someone object such truth? Kinaya kikaweza kutumika hapo. Mwingine akaweza kusema kwamba they should have prioritized Shiv Shah in Mathare Mental Hospital because these politicians are getting sick. That could have been the first place the pilot phase and means testing was done. Huyu unaona hana dawa. Aha. Mwingine akaweza kusema kwamba Kenya Kwanza wacha tuanze akiwa minister wa agriculture. He swept the entire sector dry.
Ni nini ambacho nimeweza kuwaeleza wapenzi watazamaji? So ladies and gentlemen, sijui wazo lako ni lipi? Je, maneno ambayo bwana Ichung'wah anasema ni ukweli kwamba William Ruto na yeye Ichung'wah hawajawahi husika kwenye ufisadi? Hebu niambie ufisadi ambao corruption ambayo Ichung'wah ameweza kuhusika na William Ruto zile corruption ambazo ameweza kuhusika. Tuwaambie ukweli, hakuna kupapasana. See you in the next video.